Changamoto yangu mimi ni watu watakavyoishi nao. Yaani hapo ndo tutakapoanza kwa assess Tabora. Si juzi tu walikuwa wanadaiwa 800,000 ya milo mingapi hapo kwenye hilo genge nani kwenye mama ntilie hapa Dar es Salaam. Si kuna mama mmoja alikuwa analalamika mitandaoni nani wanamdai 809,000, anawadai 890,000.
Sio hoteli.
Eh?
Sio hoteli.
Aliandika yeye mwenyewe akasema yeye ni mama ntilie tu. Sasa akasema mnamdhulumu mama ntilie kama mimi ili niishije. Yaani aliandika vitu vingi.
Kwa hisia sana hiyo.
Najaribu tu ku assume.
Mm.
Na wao usajili wenyewe. Unajua Tabora mara nyingi nikizungumza wao wananiona mimi ninanongwa, lakini acha niwaambie tu. Tabora ni miongoni mwa timu ambazo zina sifa nyingi ya championship lakini zinaishi kwenye ligi kuu. Timu ambayo kuna kipindi waliandika posti kwamba walikanusha taarifa ya wachezaji kudai.
Mm.
Juzi tu kuna mwandishi mmoja aliandika kwamba wachezaji wamegoma kuelekea huu mchezo wao wa mwisho dhidi ya Azam FC. Kuna ukurasa wa rasmi wa klabu kaja kaweka ile taarifa yule mwandishi afu kaandika uvumi, nani uzushi, sijui uongo, puuze, puuzwe.
Ipuuzwe. Eh.
Kuna mchezaji wao pale chini akasema msitake nicheke mimi. Alicomment kwenye page official ya club. Sasa hauwezi kaishi hivyo afu kawa serious kwenye ligi. Na ni vile tu tuna timu chache sana zilizo serious, lakini kama tungekuwa na timu nyingi zilizo serious, Tabora unapoteza mechi 7 afu unamaliza mechi 7 mfululizo za kumalizia ligi afu unakuwa nafasi ya 5.
Mm.
How? Yaani inawezekanaje? Tuna watu wachache sana ambao wapo serious kwenye ligi yetu. Otherwise alipaswa kuwa anapambania kubaki kwenye ligi na sio kuwa kwenye mazingira comfortable. Unapoteza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba mfululizo, alafu unabaki kwenye ligi. Guys, tunatania sana. Alafu ukitaka kushangaa zaidi, hii ndio timu pekee ambayo viongozi wake wanawataja watu kupokea rushwa hadharani. Hii ni mara ya pili mimi naisikia hii kauli
Mm.
Ilikuwa kuna mechi moja walikuwa wanacheza na Yanga kule
kutoka kwa mkuu wa mkoa. Walikuwa wanacheza na Yanga,
Mm.
Tabora.
akasema kuna mtu tulimuondoa hapa alikuwa anapokea rushwa na vitu vingine vya namna hii. Sasa ukishaleta hizi kesi hadharani namna hii, alafu tukaona tena bado inazungumzwa mara mbili ndani ya msimu mmoja, maana yake si bahati mbaya, si ndio? Hicho kitu kipo. Wanapaswa kukaa chini na kujua kwa nini hao wachezaji wanaweza kupokea kirahisi hiyo rushwa. Lakini nafikiri msingi wa kwanza ni wao wanavyoishi na wachezaji.